In Naivasha Estate after a group of squatters stormed one of the farms claiming bias in the issuance of land meant for their resettlement. The more than 100 elderly squatters claimed that an investor had sidelined them in the list of their resettlement and instead given it to outsiders. Trouble started a year ago when the investors at Manera Farm along Nairobi-Nakuru Highway decided to resettle all the squatters who worked for Lord Delamere in the farm. The resettlement paves way for some squatters to move from where they live, an adjustment rather.
Simamia kikundi moja ya nini? Ya squatters.
Sisi tunaitwa
Sasa tukiwa hapa nje sisi tunaitwa ni wezi. Mimi nawezaje kuwa mwizi na hii ndio yangu.
Na umelelewa huko
Walinipea ballot nikiwa mwizi. Andika hii ballot. Aliandika mimi nikiwa mwizi. Mtoto yangu ndio hiyo ballot yake. Andika akiwa mwizi. Hii watu wote hii ni letter ya PK. Unaona? Hii mambo yote ilikuwa ni kwani sisi wa Kenya? Hiyo ndio swali tulikuwa tunauliza kwa sababu sasa hivi iko hapa ndani. Hapa nyuma.
hadi na county government.
DC akiulizwa yeye anasema hajui. Mzungu tukimuuliza kwa sababu nimemhoji hapa nimerekodi yeye. Yeye anasema mzungu alikuwa amemjulisha nani? DC. Kwa hivyo tuna information tofauti. Kwa hivyo DC sasa hatujui kama naye ako part ya na hawa ama ako pande yetu. Si hata hatujui.
Sisi tunataka ukweli wetu ujulikane. Kiangalia hii kitambulisho nimeshika hivi. Hii kitambulisho ni ya Phyllis Njeri. Huyu dakika hii ni marehemu. Bwana yake ukiangalia hii payslip alikuwa anafanya kazi Daramia. Kuanzia 1963 ndiye aliajiriwa hapa. Na dakika hii ukiangalia hii payslip hata mshahara alikuwa anapewa ni ya shilingi 30. Hangeweza kununulia watoto yake shamba. Na dakika huyu bibi yake ameaga, hana shamba. Watoto yake hawana shamba. Sasa hii squatter amepee na Phyllis Kimani hajampee. Watoto yake hakuna mtoto amepatia. Ni Kiboro Kimani. Boro Kimani ndiye atasimamia watoto 10.
They are emerging from the ashes, quite literally.